Ndani yako weka wazo hili, mwambie Mungu, ninataka kutoa sadaka ya kipekee katika hiki pekee nilicho nacho. Angalia kinachotangulia. Watu wengi ukiwatajia sadaka, na ni kati ya masomo magumu sana ya kufundisha haya, wanafikiri tu swala la kutoa fedha na kutoa sadaka. Hiyo ni namba moja, lakini nisikilize vizuri, sadaka inaanza ndani yako kwanza kabla hujachukua. Ndani ya Ibrahim tayari alikuwa ameshamtoa Isaka. Alishamtoa Isaka kwanza. Kitendo cha Ibrahim kukubali ndani ya moyo wake kumtoa Isaka, pamoja na mazingira magumu alionayo ya uzee, pamoja na mazingira magumu alionayo kwamba sasa ndio nimemaliza. Biblia inasema ya kwamba huyo Ibrahim alipompeleka Isaka ni kama alishamtoa Isaka ndani yake. Na mimi nakueleza, unaposhika sadaka ya namna hii ya kipekee, usikimbilie kwanza kusema natoa nini. Kumbuka, unapofundishwa Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na mimi nakufundisha juu ya neno la Kristo. Anza kuweka ndani ya moyo wako imani. Anza kuweka ndani ya moyo wako imani unayoipata kupitia neno hili. Mwambie Mungu, nimefundishwa leo ili nitoke mahali pagumu, kuna sadaka ya kipekee, nitoe nini? Kuna sadaka ya kipekee, nitoe nini? Mungu atakufundisha kama alivyozungumza na Ibrahim. Utashangaa kitu kitachotokea. Kuna kitu kikubwa sana Mungu ambacho atakuja kukifanya kwako. Huu ni mfano mkubwa sana wa Ibrahim. Na Biblia inasema baadaye Ibrahim akapata sadaka, akachinja, na Isaka akarudi, Isaka akawa mkubwa, Isaka akabeba baraka zile za agano, za kiagano, na maisha yakaendelea mpaka leo unasema Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim. Walipitaga pagumu na kuna jambo walifanya, na kitu ambacho walikifanya ni kuitoa sadaka ya kipekee. Nikupe mfano mwingine. Nikupe mfano mwingine jioni hii ya leo. Mfano mwingine tuangalie kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 8, sorry, sura ya 8 mstari wa 6, sorry. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 6. Tuangalie mfano wa Nuhu. Kama unaandika, andika ni mfano wa Nuhu, mfano wa Nuhu na sadaka ya kipekee. Ikawa baada ya siku 40 Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyoosha mkono akamtwaa, akamwingiza mle safinani. Akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Utaendelea mbele, mstari ule wa 16, mstari ule wa 13. Ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka. Na mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama na kila kitu. Mungu akamweleza. Mstari wa 18, basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Angalia mstari ule wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Hapa ndio nataka uone. Akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sita ilaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, na wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Nilitaka uone ule mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Sadaka ya kipekee.
Sadaka ya kipekee. Ngoja nikwambie, kati ya watu ambao walipita vipindi vigumu kwenye maisha alikuwa ni Nuhu. Nuhu, nchi yote imemuudhi Mungu, nchi yote imeharibika kwa uasi na dhambi na laana. Na baadaye Mungu akamkusanya Nuhu pamoja na mke wake na watoto wake pamoja na wake za watoto wake pamoja na wanyama, akamuingiza kwenye safina. Tunafahamu habari. Sasa nisikilize. Katikati ya kipindi kigumu sana cha Nuhu, kwanza ali experience vipindi vitatu vya ugumu Nuhu. Kipindi cha kwanza alikutana na ugumu wakati ule ambapo nchi imeingia dhuluma na dhambi na uovu, na ugumu ukamwingia hapo. Kipindi cha pili haikuwa rahisi kukaa kwenye safina. Hiyo ni eneo la pili. Haikuwa rahisi kukaa kwenye safina. Mtu ambaye alikuwa amezoea kukaa na maisha yake, mtu ambaye alikuwa amezoea kwenda huku na kule, kujenga, kula na kunywa na maisha yanaendelea, afu ghafla anaingizwa kwenye safina. Na nikwambie mtu wa Mungu, hasira ya Mungu ilikuwa ni kubwa wakati ule. Hasira ya Mungu ilikuwa ni kubwa. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu. Maana yake ile ukisoma vizuri Biblia pale utagundua kuna wakati ile safina ilienda ikatua juu ya mlima Ararati. Maana yake maji yalikuwa makubwa, yalikuwa mengi kwa kiwango ambacho mpaka milima ilifukiwa na ile safina ikaenda ikakaa juu yake pale. Baba yetu mchungaji Dr. Eliona Kimaro alitufundisha alipokwenda kule Marekani Kentucky na kwenda kucheki ile safina, alituonyesha wakati fulani. Lakini nisikilize nikwambie kitu ambacho kitakusaidia sana. Yalikuwa ni mazingira magumu ya hasira ya Mungu. Pengine Nuhu alikuwa anasikia mawimbi huko nje, anasema sijui, ngoja tujue, sijui nini kitakuwaje, hajui kesho nini kitatokea. Yale mawimbi yalivyokuwa makubwa na mingurumo na maji mengi yaliyokuwa makubwa, safina ilipita kwenye misukosuko, lakini baadaye Mungu akamkumbuka Nuhu. Sasa nisikilize, twende mahali pazuri. Nuhu anafika mahali anatoka nje ya safina, na kipindi cha tatu cha ugumu wa maisha ya Nuhu kinafika. Anafika nje ya safina, hakuna mnyama, hakuna chochote, maisha yanaanza kwa upya. Hali ngumu. Kumbuka tunajifunza hali ngumu. Hakuna mnyama mwingine huko duniani, hakuna wanadamu wengine huko duniani. Yuko yeye na watoto wake na wake zao. Yuko na wanyama wachache tu ambao Mungu alimpa kuwa nao kwenye safina. Lakini nisikilize, sadaka ya kipekee, sadaka ya kipekee katika wanyama wale wale wachache. Tena Biblia inasema akawa very specific, akachukua wanyama walio safi. Hakuchukua tu kila mnyama, akachukua wanyama walio safi. Wale ndio waliomchinjia Mungu kwenye mazingira magumu. Sikiliza nikwambie, Nuhu angeweza kusema Mungu ndiye aliyeniweka kwenye safina, yeye ndio atajua mimi nitaishije huko nje. Sadaka ya nini? Nashukuru Mungu nimetoka, basi acha niendelee na maisha. Lakini akamjengea Bwana madhabahu kwenye kipindi kigumu, akatoa sadaka. Kwenye kipindi kigumu akatoa sadaka. Sijui kama unanisikiliza na kunielewa, mtu wa Mungu.